Madam.
Ah, asi.
Usiniue, usiniue, usiniue.
Eh.
Usiniue.
Eh.
Kati na wewe huyu ni nani? Huyu ni gaidi.
Huyu amepigwa risasi.
Na wewe?
Ah,
Wewe si ni ile kijana mlikuwa mnafuatilia chief?
mimi lakini mimi si mtu mbaya madam, mimi si mtu mbaya please.
Si ona, si tumekujia tu
Eh, ni,
Sisi si watu mbaya, mtoi tu.
mtoto tafadhali. Achilia mtoto.
eh.
Eh.
Si tunaona, si tutaki mambo mingi.
Taki mambo mingi.
Tafadhali sisi tumekuja kuchukua huyu mtoto kwa sababu
Mm.
Eh, sisi si wabaya.
tumeona kila kitu.
Mm.
Sasa tujui
We help children.
Mm.
Yeah.
huyu amepigwa na mbona umeua huyu?
Oh, hii ni jamaa mmoja ya wale niliwaambia wanafanya kazi na chief. Si niliona pia nyinyi mnafuatilia chief kujua namna anapata wale watoto.
Ngoja, ngoja madam. Mbona unaua na ni kwani sielewi.
Na ni mmoja wenyu. Nini endelea?
Ikiwa hamkujua, mimi nimejishikanisha na chief, mimi ni undercover police.
Hey.
Nimejiunganisha na chief ili ndio niweze kujua siri zake zote, undercover police.
Ati under what?
We.
Na sasa nataka nifuate chief namna hiyo. Na hii nitawaambia na ikuwe siri kati yenu na mimi, kwa sababu nyinyi nimeona ni vijana wazuri, sawa?
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja madam.
Mimi ni undercover police na nataka nifuate chief mpaka nijue namna na wale wote wanataka wanawaletea watoto.
Ngoja madam.
Nataka niangamize wote ndio nijue nitamalizia huko mwisho mwisho na chief.
Sasa madam, tutakuamini aje? Tutakuamini aje tujue ni kama okay. Tutaamini aje wewe ni polisi ama tutaamini aje?
Tamini aje.
Kama mnataka kujua mimi ni undercover police, niko na kitambulisho yangu hapa ya kazi. Na ndio hii.
Kai.
Eh, walai kweli.
Wallahi.
Ndio kitambulisho yangu
Kai mpaka kuna uniform.
Ndio hii.
ya kazi.
Eh.
Mimi ni undercover police.
Eh, wow. So madam, asante sana.
Eh.
Sasa huyu chief tutamua aje?
Lazima kitu ya kwanza chief ni ngumu sana kumpata. So itabidi kwanza wale wanamletea watoto tuangamize. Ndio chief kwanza akose hiyo biashara. Alafu kabla tuseme tukumalizia chief unajua ni ngumu sana kuangamiza yeye.
Sasa huyu ameshakwambia mahali biashara zote zinafanyiwa nini nini.
Eh? Huyo ameshaniambia biashara zao zote.
Na pale watoto.
Ameniambia tufanye kazi na nyinyi. Naomba ndugu zangu tufanye kazi na nyinyi. Sasa naweza watuma mmoja anaweza,
Nikuulize, ni kweli venye ulitupata mara ya kwanza ukasema sijui umetoka Qatar nini nini? Hebu tueleze juu sisi hatujaamini.
mimi hakuna mahali niko ati nilikuwa nafanya hiyo biashara na chief. Hapana.
Na imekuwaje? Kwani chief ajui mdosi wake mwenye ako Qatar?
Chief hajui mdosi wake. Ndio maana nikajifanya mdosi wake. Juu nilichunguza, nilifanya uchunguzi nikajua chief hajawahi muona, hajawahi kutana na yule mwenye anamtumianga watoto mwenye ako Qatar.
So hajai onana.
Hajawahi muona. Ndio nika take that advantage, nikaingia pale, nikajifanya ule tajiri.
Lakini mambo ndio hayo sasa.
Hii sasa ndio confusion.
Sasa naomba
Na mambo na kuwa bibi ya chief umeendaje tena?
Eh?
Sasa hivi eh?
Ujisikia venye amesema aliconfirm akaangalia akaona chief hajaionana na mkubwa. So akajifanya aje kama bibi yake mara nini nini.
Oh.
So sisi tunataka utusaidie tu huyu chief tumshike. Kwa sababu si by the way kweli, wacha tu tukwambie kweli. Sisi tumejaribu jana tumemshika akapotea, tukabaki na jaketi yake.
Jana akapotea. Kaa pepo. Eh.
Sasa hiyo jaketi ndio tulienda tukachoma, tujaona hata any sign ya kwamba penye tutampata. Sasa sisi hatujui tutaua aje huyu mtu kwa sababu ni mtu wa madawa, maganga,
Akona waganga.
amejikinga sana.
Wacha nimwambie kuangamiza chief ni ngumu. Lakini ile kitu naomba tushirikiane ni kitu moja. Nyinyi mtafanya kazi na mimi na hii itakuwa siri. Mtu yoyote asijue kuwa mimi ni undercover police. Hata nyinyi mkinipata na chief, eh?
Mm.
Mniite boss ya chief, sawa?
Oh, tumekuelewa madam.
Mniite tu boss ya chief, sawa?
Mm.
Ama mniite madam wa Qatar, sawa?
Mm.
Eh. Juu sitaki hata chief aweze kutushuku kitu yoyote. Juu unajua mkikuja mjifanye mimi mmeshajua mimi nilikuwa naenda cover police.
Mm.
Ile kitu nataka mnifanyie ndugu zangu ni muende mnichunguzie hizi. Huyu jamaa ameniambia. Hebu ngojeni kidogo. Hebu nani mjifiche. Kuna simu inapigwa. Chief ametumana mwenzake mwingine akuje.
Na hii mwili tubebe.
Hii mwili ondoeni hapa, endeni mweke na huko.
Tubebe.
Endeni, ficheni hii mwili, ficheni hii mwili.
Hiyo mwili ficheni huko. Na mfunike kabisa na matawi isionekane.
Nasema tujifiche huku.
Eh.
Kuja, kuja.
Eh. Eh.
Habari yako madam?
Eh, salama sana brother.
Yule mwenzangu ako wapi hapa?
Oh, mko pamoja?
Tuko pamoja. Na mzigo uko nao lakini mwenzangu nimejaribu kumwangalia.
Eh.
Haonekani.
Ah, mwenzako tunamwongojea hapa kidogo.
Hapana.
Ameenda hapo kuchukua pesa.
Hapana, ameenda kuchukua pesa na hawezi kuchemjua kama hujampea pesa.
Eh, si ndio nimebaki na msichana hapa?
Hapana.
Ndio nimebaki na mzigo. Juu ameniambia siwezi toka hapa na mzigo kama hajachukua pesa.
Hapana, ameenda kuchukua pesa, ameendaje kuchukua pesa? Unafaa kuwa na cash, maana ya kumpea.
Ah, ameenda kuchukua tu pale.
Unachukua pesa ukweli?
Eh.
Hapana.
Kuna pesa ilikuwa imeweka hapo na bag.
Hapana.
Sasa nimemwambia aende achukue hiyo pesa.
Hapana, mbona sikuamini?
Eh?
Mbona sikuamini?
Na wewe mnafanya naye kweli?
Nitafanya naye.
Nitakuamini aje?
Si muda niamini.
Eh. Wewe umetoka kitengo upande gani?
Na mimi natoka pale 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 tunapatana naye.
Mnapatana naye wapi?
Ah, pale tunapatana tu.
Ah, mimi sikuamini.
Na tunapatana pale pengi.
Siwezi kuambia mahali yuko kama sijakujua.
Hapana.
Kweli ndugu yangu siwezi kuambia.
Pale tunapatana ni pale tu pamoja.
Kwa mahali pamoja.
Eh.
Ah, pia tutajuana usijali. Si ndio brother?
Eh, pia mimi nilikuwa naomba nimfuate fuate kidogo.
Eh.
Ndio nijue.
Oh. Ameenda akichukua pesa hapo.
Ndio biashara yetu ifanye kuaminika.
Eh. Eh, tena inapanga tunajificha sana. Eh, itaki tujiexpose. Unajua tukijiexpose si ndio tutaumia. Ama ni aje brother? Na wewe pia uko na mzigo ama?
Eh, na hii naona hapa chini damu damu hii. Hii damu ya nini?
Ah, damu.
Bana.
Ai.
Hii damu ya nini?
Damu wapi?
Hii naona hapa hii imeteremka teremka hivi. Hii damu ya nini? Ama ushamuua?
Ah ah, sasa nimuue kwa nini?
Ah, wewe ushamuua.
Nimuue kwa nini?
Jamaa, hii ni damu.
We, brother, don't move. Don't move. Mimi ni undercover police. Nataka mjilete nyinyi.
Madam, sikuje huku.
Hmm?
Sisi hapo hapo.
Eh. Kujeni, kujeni. Kujeni, kujeni, kujeni. Kujeni niwaeleze.
Sawa.
Nimewaeleza itabidi ile kitu naona tufanye kazi pamoja. Huyu ni mwenzao alikuwa ametumwa, hata na yeye amesema ametoka. Hmm? Sasa tutafanya hivi. Nitawatumwa pale.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Mwende mchunguze kama kuna wengine wamebaki.
Sawa.
Alafu hii mtoto naomba mtaenda nayo. Hatuwezi peleka kwa station juu tukipeleka kwa station nitajulikana. Eh?
Sawa.
Na nataka nijulikanwe baada ya kumaliza chief.
Sawa.
Juu lazima tutafute namna tutaangamiza chief.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Sasa nyinyi, alafu mtoto mtachukua.
Mm.
Mami, si unajua kwenyu? Utaonyesha anko wakupeleke kwenyu, sawa?
Pole sana mama. Pole sana. Mtapeleka mtoto. Alafu mtanipigia simu in case of anything. Na hii ikuwe siri kuwa hata mkinipata na chief msiongee wala msiingilie.
Sawa.
Mnibebe tu.
Hivi chifu yuko mbali ama yuko mbali? Anaweza kuwa around.
Ah, chief najua ako mbali.
Ako mbali saizi.
Juu mimi siwezi kubali kucheza mchezo kama hii. Kuna mahali walikuwa wanaenda meeting. Nikamwambia nitakuwa available, hata mimi niende wale ile mzigo. Kwa sababu siende alifaa kuja achukue mzigo ndio niletee. Sasa juu nilijua nataka nicheze mchezo zangu, nikamwambia yeye ende tu meeting, mimi nitajisacrifice nitaenda kwa mzigo.
Sawa, tumekusikia. Na hii mwili hii tena ingine.
Hii mwili pia mwende mfiche. Sitaki zionekane sasa.
Sawa.
Kwa sababu zikionekanwa zinaweza leta balaa. Chief pia sitaki ajue kama hizi mwili hata mnaweza zizika huko kwa msitu.
By the way, kuna msitu mahali ingine pale hivyo. So wacha tuende tuzizike huko huko nyuma huko.
Sawa.
Sawa.
Tufunike hii damu ili chief asikuje kujua kuwa kuna kitu yote ambayo inafanyika. Ndio hata akinipigia simu taambia mzigo niko nayo nilipata na majamaa walienda tulimalizana nao. Sawa?
Sawa, sawa.
Sawa.
Madam, sisi nashukuru sana kwa kutusaidia na hatutaambia mtu, hii itakuwa kama itabaki kama siri.
Naomba ikuwe siri.
Sawa. Sawa, wewe unaweza enda.
Ndio salama madam.
Hata sisi tubebe hizi mwili hii na ile. Tukauze. Ibra. Tupeleke.
Tena mtoto chukua mwili.
Sawa.
So madam, nashukuru.
Sawa.
Haya.
Ile mwili.
Ndio.
Ile
Iko mbele huko.
Kuna huko mbele.
Ndio ende
Tusiambie mtu siri. Tusiambie mtu siri. So wacha akuwe karibu na chief.